Mambo ambayo yatakusaidia kuwa na subra pale Allah Azza wa Jalla anapokupa mtihani. Jambo la kwanza ni al-yaqin bi anna faraja Allahi qarib, kuwa na yaqini kwamba faraja itokayo kwa Allah Azza wa Jalla, nusra itokayo kwa Allah Azza wa Jalla iko karibu. Na kila mtihani unapokuwa mgumu, ndiyo nusra yake ipo karibu zaidi. Jambo la pili katika yale yatakayokusaidia kuwa na subra inda albala wal imtihan, at-tafakkuru wal-i'tibaru fi man hum a'zamu musibatan mink, ni kuwafikiria kwa mazingatio wale ambao wana mitihani mikubwa kuliko wewe. Yani kila utakavyopewa mtihani kuna mwenzako ana mkubwa kuliko wako. Sasa muangalie yule mwenye mtihani mkubwa, huu mtihani wako utaona si lolote si chochote. Aidha, jambo lingine la kuzingatia litakalokusaidia kuwa na subra, an ta'lama anna aljazaa la yaruddu ma nazala min albala. Ujue kwamba ile taharuki, kule kushtuka, kuhuzunika sana hakuondoi tatizo. Nani aliyefiwa eti kwa sababu kalia sana ndugu yake akafufuka? Nani aliyepigwa na njaa eti kwa sababu kahuzunika sana mara akajikuta ameshiba? Hayupo. Kwa hiyo tajallad wasbir, kuwa madhubuti na kuwa na subra. Fazaa hii taharuki la yughayyiru min alqadari shay'an, haibadilishi chochote. Jambo jingine kwa kumalizia kwa haraka haraka, tambua kwamba unaposibiwa na matatizo, Allah hakuletei haya matatizo na mitihani ili akuangamize, lakini anakuletea ili akupime subra yako, imani yako, akupandishe daraja yako kama utafanya vizuri. Mitihani yote ambayo Allah anawatahini waja wake ina malengo mazuri tu. Sema waja hawajui hayo malengo. Unapokuwa na subra, ukitaraji na ukataraji malipo kutoka kwa Allah, mtihani ulionao inakuwa ni sababu ya kuinuliwa darajat na kusamehewa sayiat. Kwa hiyo Allah anatuletea mitihani, lengo si kutuangamiza, ni kutupima subra zetu, kuridhika kwetu, shukrani zetu. Kwa yule ambaye ataipokea mitihani vizuri inakuwa ni sababu ya kheri, lakini kwa yule ambaye ataipokea mitihani vibaya inakuwa ni sababu ya kuangamia.